Sogea sasa, sogea sasa, sogea, sogea. Ukiiona hiyo garage, ukishaiona kushoto, geuka nyuma.
Sikiliza wewe kinege, unachukuaje sige langu?
Hii sigara gani? Sigara bwege au sigara ya kawaida?
Au sio? Sikiliza, huu muda wa mazombi, afu huu tunang'ata si mchana kweupe, hatuogopi dudu wala mende, hatuogopi dudu wala wala mende kishenta.
Nasikiliza. Mende. Kishenta.
Unachukulia poa kabisa.
Wewe unajisachi nini hela sikukoromei.
Geuka. Wewe usinikolomee wewe. Wewe tulia.
Umetulia.
Tulia tukufokoe.
Si unanifokoa, nimetulia.
Wewe nyamaza.
Nimetulia sasa.
Nyamaza.
Nimenyamaza.
Wewe usitaki kunipayukia wewe.
Sikupayuki.
Unachukua mipo, wewe nitakubeba wewe, hauna bisha.
Asibishi mkuu.
Nitakubeba mimi.
Sibishi rasta.
Shamba wewe.
Jamani, Imajoi kwa Ngozoma ina vituko. Jana saa 4 usiku nimekaa kibarazani naangalia juu ya anga. Naona treni refu lina mataa kibao linapita kwenye anga. Nikahesabu vyumba yale mabehewa, nikahesabu mabehewa yapo 26, alafu ndani kuna matata kibao. Ili behewa la mwisho chini lina frepa kubwa. Lile frepa limeandikwa babako analo. Ai, kwa Ngozoma jamani na vituko. Hivyo ile treni wenzangu mmeona au nimeona peke yangu?
Jamaa mmoja alikuwa na mke na watoto wao wawili. Waliishi maisha ya tabu sana, dhiki, ufukara vilioandama for years, kwa miaka mingi sana. Na kila mara alipokuwa akibisha hodi kuomba msaada ama kuhitaji msaada, hakufunguliwa mlango, ikiwa na maana kwamba hakusaidiwa. Waliteseka sana yeye na familia yake, mke na watoto wawili, kwa miaka mingi sana. Ikafikia time akakata tamaa kabisa ya maisha. Siku moja jamaa akajifungia ndani, akatafakari, akawaza, akacome out na idea kwamba wanadamu wengi wana tabia ya kuto kukusaidia ukiwa na shida. Hata wakisikia unaumwa wanaweza wasijitokeze kukusaidia kwa lolote, ila hao hao wakisikia umefariki watatoa michango, watajitokeza sana na watafanya vitu vingi sana kupitia msiba wako. Jamaa alipopata hilo wazo akasema yes, bingo. Jamaa akaamua kujiua. Kabla hajajiua kaandika barua kumwandikia mke wake. Kwenye barua ndo akaeleza hayo niliyokuambia, sababu za yeye kujiua, kwamba mke wangu nakupenda sana, nimechukua maamuzi haya ya kukatisha uhai wangu kwa ajili yenu nyinyi, wewe na watoto wangu wawili, kwa sababu wanadamu wengi hawawezi kusaidia ukiwa na shida, ukiwa hai, ila hao hao watakusaidia kwa kutoa michango mingi, kwa kufanya vitu vingi ukiwa umefariki. Nimeamua kutoa uhai wangu, najua wakisikia nimefariki watakuchangia sana. Tumia hiyo michango utakayopata kama mtaji katika maisha yako wewe na wanangu. Nawapenda sana, nisamehe kwa uamuzi huu, lakini nimefanya kwa mapenzi yangu kwenu nyinyi kama familia yangu, kwa sababu wewe ni shahidi, tumeteseka kwa miaka mingi na sioni tumaini lolote. Mimi mume wako nakupenda sana, niagie kwa watoto, nisamehe kwa maamuzi haya. Love you and all the best. Jamaa akatema ndoano, akakata moto. Swali, jamaa amefanya uamuzi sahihi au sio kweli amepaisha?